Ikangalombo, mchezaji mpya wa Young Africans ambaye
Hiyo mbaya, hiyo mbaya, nakuheshimu, hiyo mbaya.
Sina shaka kama ataendana vizuri na mahitaji ya coach, kwa sababu mchezaji kama Jonathan ili umfaidi acheze eneo dogo, yani umwende timu imfuate kwenye maeneo sahihi.
Yes. Okay.
Young Africans uwezo huo wanao wa kumfanya baadhi ya wachezaji wacheze eneo dogo.
Yeah. Ndio.
Sasa Jonathan kwa spidi yake kubwa acheze eneo dogo, awe rahisi kulifikia sanduku, watamnufaisha kanaye vikubwa.
Okay.
Lakini ukitaka kumfanya acheze eneo kubwa hana faida kubwa, sababu ni mchezaji ambaye anacheza kuanzia kwenye halfway line, mstari wa katikati wa kiwanja, ana madhara makubwa sana kwa opponent.
Yeah.
Nje ya hapo ukitaka kumleta kuja ku track back, yeye sio mchezaji ambaye ana sprint, anakimbia kilomita nyingi kwenye kusaka mpira na kuutumia mpira.
Ndio.
Anaweza kusprint akiwa na mpira kwenda kwenye matukio. Mwisho wa mauaji kila touch.
Okay.
Ni winga ambaye anashambulia half space, ana uwezo mzuri wa kufunga. Shida yake kubwa yeye sio sprinter, kwamba yule ambaye anaweza karudi akanyang'anya mipira akapandisha timu akanyang'anya mpira. Maana yake Young Africans huyu watamtumia kwenye mapigo maalum. Mechi ambayo Young Africans wameshaichukua tempo ya mashambulizi, Jonathan Ikangalombo anakuja kuchochea kuni kwenye kutengeneza nafasi, kufunga na kuongeza kasi ya mchezo.
Yes. Sawa, mimi naitwa Cisco na huyo ni Zuberi Mkaraboko, mwamba kwelikweli kutoka Morogoro mji kasoro bahari, lakini pia yuko hapa EFM. Mambo ni mazito kwelikweli. Umepata kusikia namna ambavyo amenielezea hapo na ametuelezea vizuri sifa mpya za mchezaji mpya ndani ya klabu ya Yanga. Jonathan Ikangalombo ni mchezaji wa aina gani? Sasa kabla sijakupa madini, wacha pia nikupe taarifa njema kutoka Bati Quality. Ni kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Zinapatikana za migongo midogo, migongo mipana mfano wa kigae na zile zenye matili ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu bwana, miaka 10 ya uangalizi. Nunua bati wewe ili aje kutamba nayo kijana wako. Hakika mambo ni mengi kweli kweli, muda ni mchache. Taarifa zikufikia kwamba Jonathan Ikangalombo kwa sasa rasmi ameshamalizana na klabu ya Yanga. Mkataba wake ni wa miaka 2, atatumikia timu hiyo ya Young Africans. Jonathan Ikangalombo ni winga ambaye anatokea pembeni. Kwa sasa ametokea katika timu ya AS Vita Club ya pale DRC Congo. Miezi miwili iliyopita mchezaji huyo inaonyesha kwamba alianza mazungumzo na klabu ya Yanga, lakini wiki 3 nyuma zilizopita alikuwepo kwenye ardhi ya Tanzania, alizungumza na miamba hiyo na walifika muafaka, lakini timu ya AS Vita haikutaka kabisa kumuuza mchezaji huyo ndani ya klabu hiyo ya Yanga, ilitia ugumu mno, lakini Yanga wakawa na utulivu mkubwa. Ikumbuke pia AS Vita wameshafanya mambo hayo ya kukataa kuwauza wachezaji wao. Ikumbukwe hata kwa mchezaji ambaye kwa sasa yuko ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Elie Mpanzu, na yeye alitiliwa ngumu sana, ngumu mno na klabu hiyo ya AS Vita kutoka pale Kongo. Ikumbukwe AS Vita pia waligoma kutoa leseni ya mchezaji pamoja na AST ya huyo mchezaji ambaye yuko katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, mpaka pale Simba walipoamua kutumia ukubwa na ukongwe wao kuiomba shirikisho la mpira wa miguu nchini Kongo ili waweze kulishughulikia swala hilo na mchezaji aweze kulinda kipaji chake ndani ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ndipo ambapo mambo yakaanza kuwa mazuri kwa Wekundu wa Msimbazi Simba kuanza kumtumia Elie Mpanzu. Siku za hivi karibuni klabu ya AS Vita inaonekana haitaki kabisa wachezaji wake waje kwenye ardhi ya Tanzania, kwa maana wanaona wao kama vile wanafanya kazi kubwa ya kuwatengeneza wachezaji, lakini wachezaji hao wanaondoka tu pasipokuwa na sababu za msingi na wao kufaidika vyovyote. Ikumbukwe Elie Mpanzu alikuwa katika timu hiyo ya AS Vita na Vita wenyewe hawakuhitaji mchezaji huyo ajiunge kwenye klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kwa sasa pia kwa Jonathan Ikangalombo ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa tegemeo mno kwenye timu hiyo ya AS Vita Club, lakini taarifa zikufikia ya kwamba Vita Club wenyewe wamegoma bwana kumwachia mchezaji huyo mpaka pale AS Vita Club walipoamua kutumia njia tofauti tofauti za kumpata mchezaji huyo ili aweze kusalia. Lakini Yanga kwa sasa ni miongoni mwa timu bora na kila mchezaji upande wa Afrika anatamani pia ahusishwe na klabu hiyo ya Yanga. Ndicho ambacho kimetokea. Mchezaji akahusishwa na klabu ya Yanga na mwisho wa siku akamalizana na viongozi wa Yanga. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza, rasmi ni mchezaji wa klabu hiyo ya Yanga ya Dar es Salaam Tanzania. Mimi naitwa Cisco, hii ni Kings Media. Endelea kuwa nasi kwa taarifa bora za michezo na burudani. Lakini pia wacha nikuambie tu ya kwamba tunapewa nguvu kubwa na Bati Quality, kampuni bora ya Tanzania inayozoresha na kusambaza bati aina zote. Zinapatikana za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, na zile zenye matirio ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati unapata pia misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Waranti yake pia ni ya muda mrefu bwana, miaka 10 ya uangalizi. Nunua bati wewe ili yaje kutamba nayo kijana wako. Unasubiri nini? Fika kiwandani upate ofa kemkem, simu ya kiganjani bure tutakupatia ukinunua bati nyingi. Lakini pia tunapewa nguvu kubwa na MC Cisco, MC hatari kweli kweli kwa huduma bora za picha, video pamoja na MC, bila kusahau muziki mzuri utapatiwa kwa gharama nafuu mno. Fika ili uweze kuhudumiwa vizuri. Mimi naitwa Cisco, tukutane tena muda na wakati mwingine. Usiulize wapi tutakutana, ni hapa hapa Kings Media. Hakika taarifa bora za michezo na burudani zinapatikana hapa. Usisahau pia kuna recaps, yani movie nzuri ambazo tutazitafsiri utazipata hapa hapa kutoka Nigeria. Hii ni Kings Media. Itoshe kusema waila lika masalam. Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.
If you believe it, say amen.
Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.
If you believe it,